Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika Neno la Maarifa. Hapa ni Neno la Maarifa, ikiwa ni mara yako ya kwanza tunakutana kujifunza kwa habari ya neno la Mungu, lakini kwa habari ya maombi. Biblia inasema ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa na tumeitwa kwa ajili ya ulinzi. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya dunia, lakini pia kubwa zaidi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi tena ya kuwepo siku ya leo. Ni kwa neema yake ametuwezesha kuwepo siku ya leo. Sifa na utukufu zimwendee Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme kwa ajili ya kutupa nafasi hii. Lakini nipende kukushukuru wewe ambaye una support program hii kwa maombi yako, lakini pia kwa financial support. Mungu akubariki sana na aendelee kukubariki zaidi na zaidi. Asanteni sana nyote ambao mnahakikisha mnafuatilia program hii. Mungu awabariki sana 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 na asanteni sana. Leo nina jambo muhimu sana ambalo ningependa kuzungumza na wewe. Ninaamini ni jambo ambalo litakusaidia kuwa na ari zaidi ya kuomba. Kama nilivyosema ya kwamba channel hii ama platform hii ni kwa ajili ya kukutia moyo kuomba zaidi. Yes, kukutia moyo kuomba zaidi. Kuwa mwanamke wa maombi, kuwa binti wa maombi, usimame kwenye maombi, maana hakika kwenye maombi ndiko kuna majibu yetu ya kila siku. Tuna majibu ya kila siku kupitia maombi. Sasa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia jambo la muhimu sana na ninaamini litakusaidia kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa kwenye eneo la kukutia moyo kuomba zaidi. Tunahitajika kuomba zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako ambayo umenipa siku ya leo. Ninapokwenda kuzungumza, e Bwana, ninaomba unitumie vile ambavyo umekusudia. Roho Mtakatifu, nitumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Niongoze vyema Bwana, na nikaseme yale ambayo unakusudia niyaseme. Ukamponye mama yule, binti yule Bwana. Ukaponye Bwana dunia hii Bwana. Ukatuponye e Bwana toka katika mkono wa shetani ambao umekuja kwa namna ya kujificha, ambao umevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Tunahitaji kuponywa e Bwana, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nina jambo kama nilivyosema la muhimu sana ambalo lengo lake hasa kwa nini naleta kwako, nataka niamshe ari zaidi ya maombi. Najua unaomba. Najua unaomba na umekuwa ukiomba, lakini natamani niweze kuamsha ari zaidi, kiu zaidi ya kuomba zaidi kulingana na vitu ambavyo tunahitaji kujifunza siku ya leo. Leo tutajifunza kwa habari ya Wanefili. Yes, Wanefili. Kwenye Biblia wameandikwa katika kitabu kile cha Mwanzo 6 na mstari wa 4. Ukisoma hapo anasema, nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa na wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Tutazungumzia Wanefili. Ukisoma katika kitabu kile cha Hesabu 13 na mstari wa 33 anasema, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukijiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mtu anajiuliza Wanefili ni watu gani tunaozungumzia siku ya leo? Tunazungumzia kizazi ambacho sio kizazi cha kibinadamu, lakini kimejichanganya na wanadamu. Na kizazi hiki kimeleta madhara makubwa sana kwa kanisa, imeleta madhara kubwa sana kwa uzao wa mwanamke, imeleta madhara makubwa sana kiroho na hata kimwili. Nitaelezea kwa ufupi sana, lakini kadri tunavyoendelea naamini Bwana ataendelea kufunua zaidi. Kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya katika dunia hii, lakini shetani ameandaa kundi lake kubwa kuzuia. Ameandaa watu wake kuzuia kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Sasa mtu mwingine anajiuliza, sasa Wanefili wanahusiana nini na mimi leo, ama wana madhara gani kwangu leo? Nachotaka nikwambie ni kwamba shetani anafahamu kazi kubwa ambayo Bwana ametupa hapa duniani kuwaleta watu kwa Kristo.
Anafahamu uzuri wa mbinguni. Shetani ni mjanja, anafahamu uzuri wa mbinguni, hataki mtu hata mmoja afike mbinguni. Kwa na yeye amedesign, ameleta watu wake hapa duniani ili kuhakikisha uzao wa mwanamke unaharibika, kazi ya Mungu inaharibika. Leo hii utashangaa kadiri tunavyoenda, unashangaa kuna watu ambao ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, wanajiita ni watumishi wa Mungu, lakini wanafanya vitu ambavyo haviendani na neno. Sasa hawa uzao huu wa shetani, ama labda nikutolee mfano. Kuna mtu anajiuliza, hawa Wanefili hapa tunasema ni Wanefili walikuja wakazaa na wanadamu kwenye kitabu kile cha Mwanzo, lakini nataka nikwambie, nikupe mfano mmoja tu. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, amekuja kutuokoa, aliuvaa mwili ili atuokoe, aliuvaa mwili. Yeye si mwanadamu, yeye ni Mungu, lakini ili afikie wanadamu aliuvaa mwili wa mwanadamu. Na alipomaliza mission yake, aliondoka kwenye ule mwili wa binadamu. Na ni shetani ndicho hichi hichi ambacho anakifanya shetani. Hichi hichi ndicho ambacho adui Ibilisi anakifanya. Anafahamu, anataka aharibu uzao. Unajua kuna watu ambao huwa tunaangalia fulani anafanya hivi, basi na mimi nifanye hivi. Fulani yule ni mchungaji, lakini mbona anafanya jambo fulani hivi ambalo kiukweli kwenye Biblia inawezekana halitakiwi na halipo, lakini kwa sababu yuko kwenye category fulani labda kama ya wachungaji ama watumishi wa Mungu na anakifanya, ana inspire watu wengine nao kukifanya. Sasa hii ni mbinu ya shetani ambayo mimi natamani, kwa nini nimekuletea hili? Nataka niinue shauku kubwa ya kuomba, kwa sababu katika dunia hii wanefili ni wengi sana. Wale ambao wamevaa mwili wa binadamu lakini hawana roho ya binadamu ndani yao ni wengi, na wamekuja ili kuharibu kizazi cha binadamu. Tunapoangalia wao tuseme okay, mbona yule fulani ni mtumishi wa Mungu lakini anafanya hichi na hichi na hichi, wacha na mimi nifanye. Asijue ya kwamba huo ni uzao wa shetani ambao hauna mpango wa kwenda mbinguni, lakini umeletwa duniani kukamilisha mission fulani. Kama nilivyosema, Mungu wetu wa mbinguni, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ili aje kuokoa dunia alivaa mwili. Alivaa mwili na alipokamilisha mission yake aliuacha ule mwili. Ndivyo ambavyo shetani anafanya. Ameleta kizazi chake kingi cha kutosha sana hapa duniani ili apotoshe umma watu wa Mungu, ili awaharibu watumishi wa Mungu, ili waharibikiwe. Leo hii mtu anaweza kutokea kwenye mtandao akafundisha, akafanya miujiza, akafanya hichi na kile, lakini kuna vitu ambavyo anavifanya kinyume na neno. Shetani ametumwa kuhakikisha Mkristo unatembea kinyume na neno. Ukikaa kinyume na neno, hapo yeye ndo anapata nguvu ya kukuataki, yeye anapata nguvu ya kukushambulia. Anaangalia ni nani shetani, anaangalia ni nani anafuata neno, na asiyefuata neno, huo ni mlango kwake wa yeye kufanyaje? Kumwataki. Sasa watu wengi sana tumekuwa na watu tunawaangalia, tumekuwa na watu tunasema huyu fulani ni mtumishi wa Mungu, usijue ya kwamba ni kizazi cha shetani alichokileta hapa duniani ili kuharibu uzao wa mwanamke, ili kuwazuia watu wasiingie mbinguni. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kizazi hiki cha manefili tunaona hapa kimeingia, kimemix. Shetani amemix, roho ni ya shetani, sio kutoka kwa Mungu, lakini mwili, wanaochukua mwili wa binadamu ili kuoperate na kuharibu kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Sasa kuna mtu anaweza akasema, sasa katika dunia hii ina maana wote tunaoishi duniani wote si binadamu. Ni kweli, sio wote ni wanadamu. Kuna wengine ni wanadamu wamevaa mwili, lakini sio wanadamu kwa maana ya roho inayotoka kwa Mungu. Wamekuja kufanikisha mission ya shetani ya kupeleka dunia nzima kuzimu. Ndio maana watu wengi leo hii anasema okay, mimi niko labda na mchungaji. Ni watu hao manefili wako katika sekta mbalimbali. Hawa nefili wanasoma, hawa nefili wanakula, hawa nefili wanafanya, wako kwenye professions za kila aina.
Hawa wanefili wapo katika level zetu za kifamilia, maana wamejimix na race ya binadamu. Sio kwamba wanazaliana tu wenyewe, lakini kuna namna ambavyo ukiwafungulia mlango wanaingia kwenye familia yako na unajikuta hata ni mama, wewe ni binadamu, lakini umezaa, umemix uzao wako na huyu mnefili. Wewe umemgaia mwili, lakini yeye amechukua roho ya kuzimu. Ndio maana leo hii it's very unfortunate. Unakuta mtu unaambiwa eti amemchinja mke wake, akamchoma na mkaa. Can you imagine? Hiyo sio roho ya binadamu. Kuna wale ambao kweli wanakuwa demon possessed, wanafanya vitu vya ajabu, lakini asilimia kubwa ya maovu mengi yanayotendeka yanatendeka na hawa manefili ambao wamevaa mwili wa binadamu, lakini sio wanadamu. Wamekuja kuharibu kizazi cha mwanadamu, wamekuja kuleta fashion za kishetani duniani. Unakuta tu mtu anapita mtaani amevaa kitu fulani hivi, ukasema I say natamani kuvaa kama hichi. Usijue unayemuiga ni mnefili, amekuja kukamilisha kusudi la shetani hapa duniani, unamuiga. Mwisho wa siku dunia imejawa na vitu vingi sana ambavyo tunaona ni vya kawaida, tunaona ni vitu vya kawaida katika kizazi hiki, lakini vimeletwa na hawa wanefili. Ni wanadamu katika mwili unawaona, lakini ni mashetani ambao wamevaa mwili. Sasa nimesema hawa watu wanasoma. Huenda shule uliosoma ulisoma nao, huenda kazini unapofanya kazi unafanya nao, huenda hata kuna wachungaji, hata kuna wamama wachungaji, hata kuna waimbaji wa injili ambao leo hii unasema okay, mimi sasa hivi nimeacha mambo ya dunia, ninasikiliza injili tupu. Lakini kwenye hiyo injili unayoisikiliza, kumbe yule ambaye unamsikiliza ni mnefili ambaye lengo lake ni kuleta destruction kwenye kizazi cha mwanadamu, kuleta mitindo. Hii mitindo ya kishetani ya kutoka kuzimu inaletwa na hawa duniani, wanakuja wanaleta hii mitindo, inakuja kuleta destruction kubwa kwa kizazi cha mwanadamu. Leo hii Wakristo tumekaa katika hali ya kurelax sana, tusijue ya kwamba kuna kizazi kimeingizwa kwa wanadamu ili kupoteza kanisa, ili kupoteza wanadamu, ili kupoteza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tunahitaji sana kufahamu, tunahitaji sana kujua kwamba tuko nyakati za mwisho na tunahitaji kuomba sana. Wanefili hao utawajuaje? Utawafahamuje? Utawakwepaje? Wanapeleka watu katika uongo, wanawapeleka watu kuzimu. Ndio maana leo hii unashangaa mtu anasema, mimi mchungaji wangu ni fulani, lakini anafanya hichi na hichi akiendana na neno la Mungu. Kumbe asijue yule ni mnefili ambaye ametumwa kuja kuharibu kizazi cha mwanadamu. Sasa kwa nini nimekuletea hili? Nataka ni kuinspire zaidi kuomba. Kuna watu ambao tumekuwa na marafiki, unaona ni rafiki kweli, lakini kumbe yule ni kizazi, sio roho ya binadamu, haipo roho ya binadamu ndani yake. Na yeye mwenyewe anafahamu kwamba yeye sio mwanadamu na hana wokovu, hawezi kuokolewa, anajua. Kwa hiyo anachokifanya ni kuja kuleta destruction kwenye kizazi hiki tulicho nacho. Amekuja kuleta uharibifu kwenye kizazi, amekuja kuleta mapokeo ambayo sio ambayo tumeambiwa kwenye neno la Mungu. Hatujapewa maelekezo hayo. Neno la Mungu halijatuelekeza vitu vingine ambavyo vinafanyika, hatujaelekezwa. Lakini kuna watu wako na confidence wakisema, oh look, niko na role model wangu pale, yule ni mtumishi wa Mungu, anafanya 1 2 3, asijue kile sio kizazi cha Mungu. Kile ni kizazi ambacho kimekuja kufulfill, kutengeneza, kuharibu. Leo hii unashangaa watu wanaiga wapi hizi tabia, vitu vya kishetani vinaletwa na hawa wanavileta. Tunaona hapa tukisoma katika kitabu kile cha Hesabu pale anasema, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hawa Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa kuna namna ambavyo ukiwapa nafasi, ukiipa nafasi hii roho inaingia, inafanya collaboration. Kama nilivyosema, Mungu wetu wa milele, Bwana wa mabwana, alipotaka kuja kutuokoa alivaa mwili.
Alivaa mwili kupitia tumbo la Mariamu akazaliwa. Na wenyewe shetani na uzao wake unatafuta ni nani wa kuwakaribisha katika ulimwengu huu ili waingie wafanye kazi. Wengi wanaofanya matendo ya kutisha, mambo ya mauaji, vitu vya ajabu, wengi wao sio uzao wa binadamu. Ni kweli kuna wengine ni uzao wa binadamu ambao wanakuwa demon possessed, lakini kuna ambao ni uzao wa kuzimu. Tunahitaji kuwa makini. Unahitaji kuwa makini mwanamke. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamruhusu shetani kuingiza uzao huu. Nimesema hawa watu sio kwamba wanashuka kutoka kuzimu, wanashuka wanakuja duniani. Hapana. Wanazaliwa na wanawake wa kawaida, wanazaliwa katika familia, wanazaliwa huko. Ukisoma katika Mwanzo 6:4 anasema nao Wanefili walikuwapo duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa na wana. Kuna namna ambavyo ukiwapa nafasi unaingiza uzao wao kwako. Mwanamke inabidi kuwa makini sana. Kuna vitu ambavyo tunahitaji kujifunza. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna maarifa ambayo tunahitaji ili tusiangamie. Kuna namna ambavyo watu hufanya kwenye familia na yale matendo yanakaribisha huu uzao wa manefili, huu uzao wa mashetani katika fomu ya kibinadamu unakaribishwa na familia zenyewe. Nitakuelekeza. La kwanza, wewe mwanamke ambaye unaenda kwa waganga kutafuta watoto, nikwambie ya kwamba unakaribisha uzao huu kwenye familia yako. Umeenda kwa waganga kutafuta uzao. Shetani anakupa nini? Anachukua katika store yake ile ya zile roho ambazo zinatakiwa zije duniani kufanya destruction. Anachukua hapo, anaingiza kwenye uzao wako, unakuwa umeleta uzao wa manefili. Wanakuwa sio binadamu. Ni kweli wamevaa mwili, lakini sio binadamu, na matendo yao ni ajabu. Leo ama juzi nadhani nimeona kuna mtoto ambaye amemuua mama yake kabisa. Amemuua mama yake, imagine, aliyemzaa, lakini amemuua. Kwa nini? Kwa nini? Kwanza kuna hizi roho nimesema za manefili, lakini pia mtu anaweza akavamiwa na roho hiyo. Sasa mwanamke, ili uepushe uzao huu, uepushe ili usizae manefili, cha kwanza kabisa weka agano na Mungu. Wanawake wengi wamekuwa hawaweki agano na uzao wao. Weka agano na tumbo lako kwamba tumbo lako halitoleta manefili. Lazima ufanye maagano. Sasa kuna watu wanaenda kwa waganga, nimesema, na wanapoenda kwa waganga wanafungulia huo mlango. Wanafungulia huo mlango wa hao manefili kuingia kwenye kizazi chao, na wanazaliwa na wanaishi, wanaenda shule, wako kwenye mahospitali, wengine ni madaktari, wengine ni manesi, wengine ni maprofesa, wengine ni wanasiasa, wapo humo ili kuhakikisha wanazuia uzao wa mwanamke usiingie mbinguni. Sasa wewe kama uliwahi kwenda kwa mganga kuomba mtoto, nikupe pole sana. Nikupe pole sana kwa kufanya hicho kitendo, kwani utakuwa umefungua mlango wa kuleta uzao wa kishetani hapa duniani ambao ndio unakuja kuleta uharibifu kwenye kizazi cha wanadamu. Lakini kwa pointi ya pili, wale ambao wanafanya tendo la ndoa kwa staili za pornography, staili za mashetani, ni mlango huo. Unapofanya vile, unafungulia mlango wa shetani kushiriki nawe tendo hilo na kuleta mbegu. Unadhani umezaa mwanadamu, lakini ni fomu ya kibinadamu. Unashangaa ni mtoto amezaliwa, lakini anakutesa. Ni mwiba wa hatari kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani ulifungulia mlango. Haya mambo sio rahisi kama tunavyofikiria. Tunahitaji sana kuomba. Ewe mwanamke ambaye uko katika process ya uzazi bado, unahitaji kukaa na kutulia mbele za Mungu na kuomba sana. Lakini kuna wengine ambao tayari wameolewa na hii generation ya Manefili, wameolewa nao. Kwa automatically wana transfer mbegu ya hao na ya kibinadamu. Ndio maana kabla hujaingia kwenye ndoa lazima uombe sana na uhakikishe kwamba Mungu anakuelekeza kwa mtu sahihi. Kuna watu leo hii wameolewa, lakini kumbe hawajaolewa na wanadamu. Wale waliolewa nao ni mafomu ya mashetani.
Wanaoleta uzao, wanataka uzao wao uwe mwingi zaidi ili upotoshe zaidi, kwa sababu kwa kidunia tunasema wengi wape. Watu wengi leo akiangalia, oh, fulani wanafanya hivi, je, watu wengi wanafanya hivi, basi na mimi nifanye, tupo wengi. Hapana, kwa Mungu hakuna cha wengi wape. Kwa Mungu ni neno lake tu ndio tunatakiwa tulishike na tulitende. Kwa hiyo uwe mama ambaye uko katika mfumo wa uzazi, lazima uombe. Lazima ufanye agano na uzao wako, ufanye agano na tumbo lako, fanya agano na Mungu, umwambie Bwana apitishe watumishi wa kweli wenye roho za kibinadamu wapite kwenye tumbo lako, yule ambaye usio asipite. Lakini pia ujiepushe na milango ya kwenda kwa waganga, ujiepushe na milango ya kushiriki tendo la ndoa kwa namna ya kishetani. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji sana kujua nini tunapambana nacho. Mara nyingine kwenye familia, kwenye society tulizo nazo, kwenye makanisa, unaweza ukafikiri unapambana na mwanadamu mwenzako, kumbe unapambana na huyu mnefili ambaye amekuja kuharibu kusudi la Mungu. Wamekuja kuchukua neno la Mungu na kulibadilisha. Wamelichange. Mission kubwa ya shetani, anachukua mstari fulani wa Biblia, anautwist hiyo mstari, anaugeuza ili umkosee Mungu wa mbinguni na ufungulie mlango wa shetani kwenye maisha yako. Sasa kuna watu wengi sana wamekuja na vitu ambavyo viko kinyume na neno, kinyume na Biblia inavyosema, na tumewafuatisha. Mmewafuatisha kwa nini? Kwa sababu unaona, yule pale mbona ni mtumishi wa Mungu. Usijue ya kwamba yule yuko na mission. Yuko na mission fulani. Tukiangalia kipindi kile cha Ibrahim, walikuja malaika wakavaa mwili. Malaika wakavaa mwili kabisa, wakawa wanatengewa kabisa na vyakula wanakula. Ni malaika lakini wamevaa mwili. Wamevaa mwili. Why? Ili kuja kukamilisha a certain mission. Kwa hiyo nikwambia kwamba kaa kwa mkao wa maombi sana. Manefili hao wapo, wamekuja kwa ajili ya destruction. Wengi watu wameingia kwenye mtego wa shetani kwa sababu wameingia kujikuta wakiwa na ushirika na haya mapepo katika fomu ya kibinadamu. Wameingia wengine, I'm telling you the truth, kuna wengine ni wachungaji. Tena ni kama vile unahubiri injili ya utakatifu, ni kama vile, lakini ni shetani ameleta uzao wake ili kuharibu uzao wa mwanadamu, ili kuupotosha. Anakufundisha neno, anakuja baadaye anakuja ana twist neno la Mungu. Tunahitaji sana macho ya kiroho, tunahitaji sana kuomba. Ndio maana nikasema lengo hili na somo hili ni kukutia moyo zaidi kuomba, kukutia moyo zaidi kuomba, kwa sababu uzao huu upo duniani na shetani ameuleta, upo karibu. Kuna wengine hata ni watumishi wenu pale nyumbani, lakini ni form hii. Sasa kama huna macho ya kiroho, kama Bwana hajakufunulia, utajikuta unaishi na fomu hii ya kibinadamu, lakini isiyo na roho ya binadamu ndani yake. Leo hii unasikia dada wa kazi amemnyonga mtoto kamweka kwenye oven. Hapana, huo ni ushetani ambao unaingizwa kwa mwanadamu ili kuharibu kizazi cha Mungu. Sasa ili uepuke na madhara ya hii generation ya shetani ambayo imekuja kuharibu uzao wa mwanadamu, unahitaji sana kuomba. Unahitaji sana kuomba. Wameingia kwenye makanisa, they are born again, wameokoka. Yaani wako kwenye generation, kwa sababu ili waweze kuteka uzao mwanamke hasa waliookoka, lazima waingie kanisani, lazima wajibadilishe kuwa malaika wa nuru, lakini ndani ni mbwa mwitu, ni mashetani. Tunahitaji sana kuomba. Ndio maana nikutie moyo, nimekuletea somo hili nikutie moyo kuomba. Mwaka 2025 usiingie kwenye mtego wa watu. Bwana kutenge nao. Hao manefili wanakuja kuleta hasara, wanakuja kuharibu uzao wa mwanadamu. Tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba, na ni maombi peke yake ndiyo yatakao tutenga nao. Ni maombi peke yake ndiyo yatakao haribu mission zao kwenye maisha yetu. Ni maombi peke yake ndiyo ambayo yataleta ukombozi kwenye maisha yetu. Kwa 2025 tunahitaji sana kumwomba Bwana kwa ajili ya watu wanaotuzunguka, kwa ajili ya watu ambao tunawaamini, tunaamini watumishi wa Mungu, tunaamini wanafanya kazi ya Mungu. Imagine unasikiliza wimbo wa Mnefili, Na anasema ameokoka na unasikiliza wimbo wake. Huo wimbo, I'm telling you the truth, hautokufikisha kwenye viwango ambavyo Roho Mtakatifu anataka ufike. Nyimbo za design hizo zitakuingiza kwenye tabia ambazo sio nzuri. Kuna mtu mwingine anasema mi baada ya kuwa anaanza anasikiliza nyimbo. Kuna watu bado wanateswa na maroho haya spiritual husband and spiritual wives. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo wanashirikiana na haya mapepo katika fomu ya kibinadamu bila kujua. Mfano kusikiliza nyimbo zao. Sasa unawajuaje? Ndio maana nikakwambia hivi, unahitaji kuomba. Tunahitaji kuomba sana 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 sana. Mashuleni tunapopeleka watoto wapo mle, maana ni generation hii, ni uzao huu ambao tulionao, wapo kule, na ni kwa ajili ya kuharibu kizazi cha mwanadamu, ni kwa ajili ya kuleta ushoga, kuleta usagaji, kuleta tabia za kuzimu kwa wanadamu. Tunahitaji sana kuomba na Mungu atusaidie sana kukaa kwenye maombi. Tutakuwa na program ya maombi mwendelezo. Nimesema tunahitaji sana kuomba. Sitakutajia tabia zao ama aina yao kwa sababu unaweza nikaleta confusion hapo, ila kwa neema ya Mungu kupitia maombi, Bwana mwenyewe atajua jinsi ya kudili nao. Kama ukiwa kwenye maombi, ukikaa kwenye maombi vizuri, Bwana atakufungulia macho. Na sio tu kukufungulia macho, automatically watakuwa hawawezi kuleta madhara kwenye maisha yako. Hawataleta ile mission iliyotumwa na adui haitofanikiwa kwako kwa sababu upo kwenye maombi. Tunahitaji sana kuomba, hatuhitaji kurelax, hatuhitaji kusema oh Bwana tuliomba jana. Tunahitaji kuomba kila siku, tunahitaji kuomba every single day. Tuombe ili kuhakikisha kwamba tunatembea katika usalama, tunatembea kwenye usalama. Huu uzao umeletwa. Imagine, mi kuna vitu ambavyo nimeshuhudia mwenyewe binafsi, and I'm not talking, I'm talking out of experience. Ninazungumza nikiwa na experience juu ya hichi ninachokwambia. Sitaki kwenda in detail sana, lakini nataka nikwambie maombi peke yake ndiyo yatakayotusaidia. Maombi peke yake. Shetani ana hasira na uzao wa mwanadamu, kwa sababu sema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Ana hasira, analeta uzao wake ili kuharibu uzao wa mwanadamu. Tunahitaji ni maombi peke yake. I'm telling you the truth. Maombi peke yake ndiyo atakayoponya hapo. Kwa sababu ukitaka kujua labda sasa mtu mwingine anajiuliza, sasa nitawafahamuje hao? Tabia zao zikoje? Ni tabia hizi hizi za wanadamu. Ni tabia hizi hizi. Yani wamechukua the full characteristics ya mwanadamu. Kwa macho ya rohoni ndio ambayo yatakusaidia kukuepusha na watu. Wako kwenye sekta nyingi kama nilivyokuambia. Wako kwenye sekta nyingi, sekta ya afya, hospitalini. Hiyo ni wapi? Unakuta mtu akienda hospitalini ndio amezidiwa. Kumbe amekutana na nurse mnefili akamchoma sindano hapo. Sasa kama una nguvu za Mungu unaponaje? Kama una maombi unaponaje? Unakutana na mnefili ndio nesi anatakiwa kuhudumie pale hospitali. Unafikiri atakuchoma sindano sahihi? Watu wengi wamepoteza ndugu zao kwenye hali ya uharibifu kama huo, kwa sababu wamekutanishwa na watu ambao sio sahihi. Pona yetu ni maombi. Tunahitaji kuomba. Biblia imetuagiza kuomba. Tutajibiwa lini hiyo hatujui. Utajibiwaje hiyo sio kazi yetu kujua, ila neno la Mungu limetuagiza ombeni bila kukoma. Haijalishi hujaona, huoni kinachoendelea, lakini Biblia imeagiza habari ya kuomba bila kukoma. Unapoomba zaidi unakuwa ni moto. Moto. Ule moto unawakimbiza mbali. Yale manefili yanaogopa moto. Ukiona mtu wa maombi sana, moto ule unapokuzingira hawawezi kukusogelea. Hawawezi kusogelea nyumba yako. Kuna wengine watakimbia wenyewe. Ukiwa mwombaji, ukikaa katika hali ya maombi, ukikaa katika hali ya kujidhabihu, ukikaa katika hali ya kufanya maagano na Mungu, I'm telling you the truth, watakukimbia. Ile mission ambayo wanatumwa kwako hawataweza kuifanikisha, kwa sababu every time wanataka kukaribia wewe, wanakuta umefunikwa na maombi.
Wanakuta watoto wako wamefunikwa na maombi. Tunamwona mtumishi wa Mungu Ayubu, yeye alikuwa anaombea watoto wake every single day na anawatolea sadaka. Leo hii mama anatoka anaenda kazini, baba anaenda kazini, wanamwacha mtoto na mtu wa kazi wasiyemjua. My God, na hakuna nguvu ya maombi. Leo hii tumekuwa ni watu ambao tunafikiria sana, okay, sisi tuko busy. Uko busy lakini maombi ni muhimu. Ni kweli uko busy lakini unahitaji maombi ya kuwashikilia watoto wako, maombi ya kushikilia familia yako, mume wako, watoto wako. Unahitaji maombi kama aliyofanya Ayubu, maombi ya ulinzi, maombi ya kuambatanisha na sadaka. Watoto wale watolee sadaka na dhabihu mbele za Mungu, hiyo itawaepusha mbali na manefili. Wakitaka kuwasogelea, ile sadaka inawapusha we. Wakitaka kufanya uharibifu kwao, ile sadaka inawapush mbali. Maombi ni majibu ambayo tunayahitaji kila siku. Maombi ni kila kitu ambacho tunahitaji. Mpendwa, nikutie moyo. Kama ulikuwa umepunguza moto wa kuomba, anza, endelea kuomba. Endelea kuomba. Nimesema hao manefili wako kila mahali, everywhere, hawakwepeki. Ni ile nguvu ya Mungu ndani yako ndio itakawakimbiza away from you, itakawa repel, itawapeleka mbali na wewe. Na saa nyingine hauhitaji kufunuliwa kuwajua ni huyu na huyu, lakini unahitaji nguvu ya Mungu ambayo itawakimbiza mbali na wewe, itaweka mbali na watoto wako, itaweka mbali na familia yako. Mungu akubariki sana kwa kuweza kufuatilia hili. Ni kuamshie ari ya kuomba zaidi, ari ya kufunga zaidi, mifungo zaidi, maombi zaidi. Maombi lazima uambatanishe na sadaka, unayapa nguvu. Maombi lazima uambatanishe. Kuna watu ni hodari, wanaomba sana, lakini kuna principle hii ya sadaka ni muhimu sana, kuipa nguvu ile madhabahu yako pale. Lazima uipe nguvu kwa kuomba, lakini kwa sadaka, kwa kuomba, lakini kwa kusimama na neno na utakatifu. Sio tu kuomba tu alafu ukaendelea kuishi maisha mabaya. Hapana, unahitaji kuomba, lakini pia unahitaji kuishi maisha matakatifu. Unahitaji kusimama katika kusudi la Bwana, uishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, uishi maisha ambayo ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hapa ndipo unaweza kuepuka madhara ya uzao wa shetani, kuepuka madhara ya hii mission ya shetani. Imekuja kuharibu kazi ya Mungu, imekuja kuharibu kusudi la Mungu. Tunahitajika kuomba, tunahitajika kuongeza juhudi za maombi, tunahitajika kuongeza pushing za maombi, kwa sababu niwe na uhakika tu nikwambia kwamba sio kila kitu kitafunuliwa, sio kila kitu kitafunuliwa, lakini maombi ndio yatakawakimbiza wabaya wote. Hii uzao ambao unaletwa kwa ajili ya uharibifu unakimbizwa na moto wa maombi ambao uko ndani yako. Ule moto kadiri unavyoendelea ku stir up, unavyoendelea kuwasha moto, unavyoendelea kuwasha moto, kadiri unavyoendelea kuwasha huo moto ndivyo ambavyo wanakaa mbali na wewe, wanakaa mbali na uzao wako, wanakaa mbali na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa ukae ukijua kuwa attention kwamba ninahitaji kuomba. Niko hapa kukutangazia program yetu ya maombi ya usiku ambayo itaanza very very soon. Tafadhali usikose, share na kila unayempenda. Maombi haya important kweli kweli, muhimu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa neema tena ya kuendelea, muhimu sana kwa ajili ya kuendelea kupata moto wa maombi, moto wa maombi, moto. Tukae katika hali ya kuomba ili kuharibu kazi ya shetani, ili kuharibu mipango ya shetani, ili kuharibu. Biblia inasema kwamba mauti imesogelea mpaka madirishani. Wako wapi wanawake waombolezao? Mauti imesogelea dirishani. Tunahitajika kuomba, tunahitajika kuvikwa nguvu ya kuomboleza. Kuomboleza. Duniani hapa vitu vimeharibika, mambo yamekuwa yakienda tofauti na vile Mungu anavyotaka. Ndiposa anaita, this is a call. Huu ni mwaliko wa kuomba, huu ni mwaliko wa kuomba, Huu ni mwaliko wa kuomba. Hujui maombi yako yatamwokoa nani mahali fulani. Hujui maombi yako yatafanya nini. Tunahitaji kukutanika kuomba. Tunahitaji kukutanika kuomba, kuwasha moto, kuwasha moto wa maombi, kuwasha moto wa maombi kwenye familia zetu. I'm telling you, kuna maombi ambayo ukianza kukawa kuna moto, kuna watu watakukimbia wenyewe automatically. Kwa nini? Kwa sababu ule moto unawaunguza. Pengine si watu sahihi. Kwa hiyo ukikaa katika hali ya ubaridi, na shetani siku zote akitaka kukuattack, the first thing atafanya, atakuanza kukuzuia kuomba, ama atadrop viwango vyako vya kuomba vitaanza kushuka taratibu. Akishakushusha kwenye kuomba, hapo ndipo ambapo sasa anaweza kuinuka na kuanza kukuattack. So this is the call. Huu ni mwaliko wa maombi, na ni kuombe tafadhali share na watu wengi zaidi. Moto huu wa maombi usiozimika, moto huu wa maombi utakaokimbiza watu wabaya ambao wanataka kutukaribia na kutuangamiza, moto huu utawakimbiza. The more you pray, the more moto unakuwa mkubwa zaidi, wanakuwa mbali na wewe, wanakimbia. Waliotumwa kuharibu familia yako za wako wanakimbizwa na moto wa maombi. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa ajili ya kufuatilia hili. Kuanzia Jumatatu, yes, Jumatatu ijayo tutakuwa na maombi ya usiku. Tutakuwa na maombi ya usiku na tutaendelea pia na session zetu za toba ya kina, kwa sababu toba ni kila siku. Asikudanganye mtu kwamba eti mimi nilitubu jana, nilitubu juzi. Hapana, toba ni kila siku. Tunaishi kwenye dunia iliyochafuka, tunaishi kwenye dunia ambayo automatically tu imechafuliwa. Tunahitaji kutembea katika toba. Hatuhitaji kujihesabia haki hata kidogo. Tunahitaji kutembea katika toba kila muda, kila dakika, kila sekunde. And that's why Bwana alinipa maono haya ya kuendelea na maombi ya toba. Maombi ya toba ni mwendelezo na nimeyarekodi hapo kwenye YouTube. Kuna mengine ambayo unaweza kuendelea kuomba. Kuna mengine ambayo Bwana ataendelea kutupa kuomba, lakini tunahitaji kuendelea na toba, tunahitaji kuendelea na maombi zaidi, kuamsha moto wa maombi. Katika vitu ambavyo Mungu amenihakikishia ni kuleta uamsho mkubwa sana wa maombi kwa mwanamke. And I'm here. Niko tayari kushirikiana na wewe ili tukafanye kile ambacho Bwana amekikusudia kwenye maisha yetu, ili tukamfukuze mbali adui na nyumba zetu, tufukuze huu uzao mbali na familia zetu, tuondoe. Kuna mwingine anajiuliza sasa, kama mimi sasa tayari ndio nina huo uzao, nikwambie maombi peke yake ndiyo solution. Ukweli ndio huo. Siko hapa kukuambia mambo ili nikutishe, ila niko hapa kukushawishi tukae kwenye maombi, tuzidi katika maombi. Ni kweli we are very busy na kazi na shughuli, lakini nikwambie ya ukweli, maombi ni muhimu kuliko chochote kile ambacho tunakitafuta hapa duniani, kwa sababu utatafuta mali na dunia za hapa duniani, utakuwa uko busy na vitu vya duniani hapa, but ukweli ni kwamba hivi ni vitu vya kupita, lakini maombi unayoomba ni manukato mbele za Mungu. Maombi unayoomba yatakukomboa somewhere mahali fulani. Maombi unayoomba yataharibu tu kazi za shetani mahali fulani. Maombi unayoomba ni ya kudumu na uhakika. Na nimesema ya kwamba ni maombi, lazima maisha ya utakatifu pia, lazima kutembea katika principles za kimungu, lazima kutembea katika lile kusudi la Mungu aliyotukusudia. Niko hapa kushirikiana nao, tafadhali share na watu wengi zaidi. Na this time around naweza nikasema tumerudi, ama nimerudi kwa spidi kubwa sana. Nimerudi kwa spidi kubwa sana. Hivi vikwazo ambavyo nilikuwa navyo hapa katikati, ninaamini vyote viko cleared out, na kwa neema ya Mungu tutaendelea na maombi. Tutaomba, hatupashi kukata tamaa ya maombi. Hata kama hujaona majibu, keep on praying, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa mawasiliano zaidi, namba 0712699762. Asante sana kwa kufuatilia na Mungu akubariki sana. Amen.